Mzuie ya Bwana Yesu wahubirini, waponyeni watu wamo kifoni, watoeni walio shimoni. Na aangukaye mzuie, ya Bwana Yesu
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My dear brethren, it is a Thursday, a day for intercession.
Tumekuja kwa ajili ya shida mbalimbali.
We've come because of different problems.
Tumekuja kwa ajili ya matatizo mbalimbali.
We've come because of different complications.
Tumekuja kwa ajili ya tabu mbalimbali.
We've come because of different troubles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuja na lengo ni kuombea shida za kila aina,
We have come, and the idea is that we pray over every kind of tribulation, every kind of problem.
tabu za kila aina. Hata kama una shida yako na ulitaka kuandika barua
Even if you have your own problem and you wanted to write a prayer request and you forgot because of the many cares, when you kneel down to pray, include it in the prayers, because in heaven
ukasahau kwa shughuli nyingi, wakati unaenda magotini, shida ile iweke pale ndani, kwa sababu kule mbinguni wewe unahesabiwa mwenye haki.
you are counted righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile haki unayofanyia wengine, Mungu naye atakukumbuka kwa hii yako.
The righteousness you are doing to others, God too will remember you in your problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu kabla hajapeleka watu kwa maombi,
The servant of God, before he guides us to pray, usually teaches first.
yeye hufundisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hubiri, huonya, mambo mengi Mungu anampa kwa ajili ya faida yetu sisi, tufaidike, tusaidike.
He preaches, he warns, many words that God gives him for our own good, that we may benefit, that we may be helped.
Hapa ni mahali pa kukumbushana.
That's a place to remind one another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuona neno linakusumbua na kila siku uko hapa unasikiliza, kila siku uko hapa unasikiliza, kila siku uko hapa unasikiliza.
You might be having something troubling you, and every day you are here listening. Every day you are here listening. Every day you are here listening.
Uone hili neno limekuja tu ng'aa,
You find that there's something that has just come suddenly, and you will be surprised.
hata ushangae. Sasa umekaa hapa miaka mingi.
So you've been here for many years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka mingi umekaa hapa, lakini neno lije tu na ushangae.
For many years, you have been here. But a word will come, and you will be surprised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushangae.
You will be surprised.
Kila siku niko hapa nasikiliza.
And every day I have been here, I'm hearing.
Ili neno lilikuwa lifunguke kwa nini?
So this is the word that was to set me free.
Ilikuwa siku yake bado.
It was not yet its time.
Kuna siku ya wewe kupewa kusikia.
A day has come for you to be enabled to hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku ya wewe kupewa kusikia.
There's a day for you to be enabled to hear.
Ile siku ilikuwa haijaja.
That day had not yet come.
Sasa umesikia, maana siku hiyo imefika,
So you've heard, because the day has come.
ndio ukasikia.
Now you hear.
Mungu alilenga kukufungua.
God will bring a word to deliver you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alilenga kukufungua.
He had purpose to deliver you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapewa kusikia, unapewa kuelewa.
You are made to hear. You are made to understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wa maombi.
So it's a time for prayers.
Tumpe nafasi mtumishi wa Mungu anene na sisi.
Let's give chance to the servant of God to speak to us.
Wewe tu kuwa tayari kusikiliza kila siku.
You be ready to listen every day.
Kuwa tayari kusikiliza kila siku.
Be ready to listen every day.
Kuwa tayari kusikiliza kila siku.
Be ready to listen every day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni siku baada ya siku, kila kukicha, kila kukicha.
Salvation is day after day. Whenever it dawns. Whenever it dawns.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie yale yote
So let's give him a chance early to the man of God to speak to us and tell us all that
Mungu wa mwanzilishi atakayomwezesha, atakayomfunulia, anene nasi.
God of the founder will give him, whatever he will reveal to him, to speak to us.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kadiri Bwana atakapokujalia.
Welcome, servant of God. Speak to us and tell us according to what God will give you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Asante sana.
Jioni njema Mungu wetu ametupa
It's a good evening our God has granted unto us
baada ya kutulinda usiku kucha,
after securing us the whole night.
tena ametupa mchana kutwa,
And he has given us a good day.
ametuokoa na kila lisilofaa,
He has saved us from all not good.
ametupa mchana wa amani,
He has given us a peaceful day.
ametukusanya pamoja tena jioni ya leo.
He has gathered us again together this evening.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio inapaswa tumshukuru kila wakati.
That's why we ought to thank him always.
Tulikuwa hapa jana,
We were here yesterday.
ametulaza salama,
He has made us to sleep well, and he woke us up well.
ametuamsha salama, ametushindisha salama
He has made us to have a good day until we have arrived this time.
mpaka tumefika saa hii. Mwingine hakuamshwa salama,
There is one who was not made to wake up well.
alishinda salama jana,
He stayed well the last yesterday, but he slept and could not wake up right.
lakini amelala hakuamshwa salama.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkristo
That's why a Christian,
kama mzee alivyokuwa akishuhudia,
as the church elder has been testifying,
ni kwamba unapoishi
is that when you live, every time, feel that you do not know something.
kila saa jione hujajua kitu. Usijivike haki kupita kiasi.
Don't justify yourself.
Una mema, mzima, una amani, lakini ujaliwe moyoni mwako kila saa unapotembea,
You have goodness. You are whole. You have peace. But be enabled in your heart all the time when you walk,
ili ufikie utakaso Mungu aliyokuitia.
for you get to the sanctification God wishes you.
Ujaliwe saa yote kujiona hujajua kitu.
Be enabled every time to feel that you do not know something.
Utasikiliza maoni ya mwingine,
You will hear the warnings of another.
utaonywa, utaonyeka,
When you are warned, you will receive the warnings.
utafundishwa, utafundishika.
You will be taught and you will be teachable.
Maana utembeapo hujioni umefundishika.
Because when you walk, you don't feel that you have already attained.
Wema unao kweli, amani unayo kweli, lakini roho ya kuokoa mwanadamu, jione hujajua kitu.
You have goodness truly. You have peace. But the spirit to save man, feel that you do not know something.
Usitembee huku umejivika haki,
Don't walk having justified yourself.
maana kuna mahali utafundishwa hutafundishika,
Because there's a place you will be taught and you will not be teachable
ambapo ni ufundishike,
when you have to be teachable.
na kwa kutofundishika huko kumekuzuia wema pale.
And by not being teachable, that is what will hinder the goodness.
Lakini ufundishwe, ufundishike,
But when you are taught and receive the teaching,
usijione umejua kitu.
you don't justify yourself.
Ndio utafundishwa, utafundishika.
That's when you are taught, you'll receive the teachings.
Ndio onyo litakuja, utapokea onyo.
That's when you are warned, you'll receive the warning.
Ndio utarudiwa, utakubali kurudiwa,
That's when you are reproved, you'll receive the reproof.
maana hujioni umejua.
Because you don't feel to have known.
Ndio anasema hapa katika Mhubiri, usiwe na haki kupita kiasi.
That's why he says in Ecclesiastes that don't justify yourself so much.
Mbona kujiangamiza mwenyewe?
Why destroy yourself?
Tusomee hiyo Mhubiri 7.
Read for us Ecclesiastes chapter 7.
Usiwe na haki kupita kiasi,
Don't justify yourself so much.
maana utajiangamiza mwenyewe. Kwa nini utajiangamiza?
Why should you destroy yourself?
Maana utafika mahali utaonywa, hutaonyeka.
Because you'll get to a place you'll be warned and you'll not receive the warnings.
Utafika mahali utafundishwa, hutafundishika.
You'll get to a place you'll be taught and you'll not receive the teachings.
Utafika mahali utarudiwa, hutarudika.
You'll get to a point you'll be reproved and you'll not be reprovable.
Maana utembeapo wajiona umefika,
Because when you walk, you feel righteous.
na una upungufu maishani,
And you have deficiencies in life.
lakini umeshikamana na haki zako.
But you are clinging to your righteousness.
Hata hii shida ulionayo unashangaa iko hapa kwa sababu gani?
Even the problem you have, you ask yourself why you have it.
Maana unachokiangalia ni zile haki zako,
Because whatever you do is your righteousness,
basi hutafundishika,
so you'll not be teachable.
hutaonyeka, hutafundishika.
You'll not receive warnings and you'll not receive teachings.
Tusomee Mhubiri 7 mstari wa 16.
Read for us Ecclesiastes chapter 7, verse 16.
Usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
Be not righteous over much, neither make thyself overwise. Why shouldest thou destroy thyself?
Usiwe na haki kupita kiasi,
Be not righteous over much,
wala usijiongezee hekima mno.
neither make thyself overwise.
Umejiongezea hekima mno.
So you are making yourself overwise.
Hata kuna mahali ujifunze huoni sababu ya kujifunza.
There's a place for you to learn, you don't see a reason to learn.
Hata kuna onyo huoni sababu ya onyo hilo kulipokea.
There's a warning, you don't see a reason why you should receive the warning.
Hata ndugu anatoa mawazo ya kufaa kesho, huoni sababu ya kuyashika,
A brother is giving you ideas that can help you tomorrow, you don't find a reason to hold to them.
maana umeshikamana
Because you are clinging
na haki zako.
to your rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Utajiangamiza,
No, you will destroy yourself.
utajiangamiza,
You will destroy yourself.
utajiangamiza.
You will destroy yourself.
Ndio, una shida,
Okay, you don't have a problem.
njia zako ni sawa,
Your ways are straightened.
lakini ili ufikie ukamilifu
But for you to get to the righteousness, to the perfectness of faith,
wa imani na ili ufikie kumjua sana mwana wa Mungu,
and for you to know God so much,
ujaliwe roho ya kujiona hujafika bado,
be enabled this spirit of feeling that you do not know.
uwe na kujiona huna haki.
Feel you do not have the right.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na haki kupita kiasi,
Be not righteous over much,
wala usiwe na hekima mno.
neither make thyself overwise.
Mbona ujiangamize mwenyewe?
Why should you destroy yourself?
Hata watu wanasema ndugu yule, dada yule, sema kwendeni zenu,
Even people say that that brother or that sister, oh, go your way.
maana huoni sababu ya kulaumika hivi.
Because you don't see a reason why you should be blamed.
Sasa utakuwa hata na dhiki, lakini hutaona neno la kusawazisha.
So you'll have tribulations, but you'll not see something to correct.
Na si kwamba pengine halinenwi, si kwamba Roho hazungumzi na wewe,
And it's not that it's not spoken. It's not that the Spirit does not speak to you.
si kwamba pengine mahubiri hayapitii na njia zako,
It's not that preachings do not touch you.
lakini kwa sababu umejivika haki
But because you've justified yourself, you will not receive.
hutapokea, hutafanya. Ndiyo, nastahili kuwa na baraka,
I deserve to have blessings.
nastahili kuwa na amani,
I ought to have peace.
nastahili kuwa na mema, lakini utaona wema wa Mungu hauji kamili.
I should have goodness. But you'll find that the goodness of God does not come perfectly.
Marko 10:17.
Mark chapter 10, verse 17.
Mtu mmoja akatokea njiani kumwendea Bwana Yesu,
One went forth in the way and came running to Jesus,
ambaye alikuwa amejaa na hekima mno kupita kiasi,
who was full of wisdom,
amejaa haki mno kupita kiasi.
had justified himself over much.
Marko 10 mstari wa 17, teremke hapo.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments. Do not commit adultery. Do not kill. Do not steal. Do not bear false witness. Defraud not. Honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding, loved him, and said unto him, One thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Sasa utajiangamiza, maana utakuwa ukichukizwa kila saa
So you will destroy yourself because you will be grieved all the time by the teachings of Jesus.
na mafundisho ya Yesu Kristo, kama huyu alivyochukizwa.
As this one was grieved,
Ana hekima mno kupita kiasi,
he was wise over much.
ana haki kupita kiasi,
He was righteous over much.
haoni sababu ya kusumbuka anakosumbuka,
He does not see a reason why he should suffer the way he was suffering.
anajiona ameshika sheria zote,
He feels that he knew all the commandments.
haoni sababu ya kuwa na shida alizonazo.
He does not see a reason why he should have the problems he has.
Akamwendea Bwana Yesu, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
And he went to the Lord Jesus. What should I do to inherit eternal life?
Kuonyesha alikuwa na upungufu maishani mwake,
To show that he was lacking something in life.
na haoni sababu kuwa na upungufu huo, haoni sababu kuwa na shida hiyo.
And he does not see a reason why he should lack. He does not see a reason why he should have that problem.
Kaenda kwa Bwana Yesu, mwalimu mwema, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
He went to the Lord Jesus and said, Good Master, what should I do to inherit eternal life?
Maana anashangaa, hau kivipi niwe na upungufu huu?
Because he was surprised. How? For me to have these deficiencies?
Kivipi shida hii nipate?
How comes I have this problem?
Kivipi niwe na tabu hii?
Why should I have these problems?
Na nina haki hii na haki hii.
And I have this right and that this right.
Kuwa na haki kupita kiasi.
He was righteous over much.
Haya, mwalimu mwema, nifanyeje?
Now, good master, what shall I do?
Kaambia zishike amri.
And he was told that, know the commandment, don't call me good.
Kwanza usiniite mwema. Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, alikataa kuitwa mwema, maana ana mwili wa binadamu,
Jesus himself, the Son of God, denied to be called good because he had the human flesh.
anaweza kuwaza kama wanadamu,
He can think like other human beings.
Hakushikamana na kule kuwa mwana wa Mungu alipokuwa mwilini humu.
He did not cling to him being the Son of God when he was in the physical flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hakuna mwema, mwema ni Mungu peke yake.
And he said there's none good, there's only one good.
Lakini ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, zishike amri.
But if you want to inherit eternal life, know the commandments.
Ni zipi?
Which commandments?
Maana anashangaa amri gani nyingine imebaki.
Because he was surprised, which other commandment?
Haoni sababu.
He does not see a reason.
Akatajiwa zote 10.
And all the commandments were mentioned to him.
Anasema tangu utoto mimi nayashika haya.
He says, from my youth, I have observed that.
Amejivika haki kupita kiasi.
He was justifying himself over much.
Mwalimu chuo kinasema mwalimu Bwana Yesu alimpenda sana huyu mtu ambaye tangu utoto ameshika yote,
The Bible says, the Lord Jesus loved him so much. One who is observing the commands from his youth,
kuonyesha hata ukimwambia lingine ambalo amepungukiwa nalo atalishika.
so that when you tell him something else that he is lacking, he will observe.
Lakini hapa ndani ana roho ya kujiona amefika,
But in him, he was feeling he had attained.
ana haki kupita kiasi,
He was justifying himself over much.
ana hekima mno kupita kiasi.
He was wise over much.
Mtu kama huyo haonyeki, hafundishiki.
Such a person cannot receive warnings, cannot receive teachings.
Ukimsahihisha unafanya kazi bure,
When you correct him, you are working in vain.
ukimkemea unafanya kazi bure.
When you rebuke him, you are working in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusahihishwa atakuita kuchukiwa, au ataona ni kudharauliwa.
Being corrected, he will call it being hated. Or he'll feel he's despised.
Kufundishwa ataona ni kudharauliwa.
Being taught, he'll feel he's despised.
Mimi basi tangu niokoke niwe sijui hili, hata wanaambia leo,
From the time I was saved, does he feel, I don't know this, you are telling me today,
atakuwa adui kwako, maana ndani ya roho yake ana haki kupita kiasi, anajiangamiza hivyo sasa, kama huyu rafiki alivyojiangamiza.
be an enemy to you. Because inside his heart, he's righteous over much. He's destroying himself. Like this friend destroyed himself.
Maana alipoambiwa lile amepungukiwa nalo,
Because when he was told whatever he was lacking, that you are lacking one thing, go sell whatever you have and give to the poor,
umepungukiwa na neno moja, kauze ulivyo navyo uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, alafu uje unifuate twende sasa.
and you will have treasure in heaven. Then come follow me.
Akakasirika,
And he was grieved.
akachukizwa.
He was sad.
Amen.
Amen.
Kinasema akakunjamana uso, maana yake alichukizwa.
The Bible says that he was sad. That means that he was grieved because
Maana ni Mkristo alikuwa anaishi, lakini amevaa haki kupita kiasi.
he's a Christian who was living, but clinging himself to righteousness over much.
Roho kama hiyo ikatae.
Such a spirit refused it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa ujaliwe kujiona hujafika bado.
Every time feel that you have not yet attained.
Kama Bwana Yesu alikataa kuitwa ni mwenye haki.
As the Lord Jesus refused to be called righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hata mhubiri akafika mahali aguse kosa lako,
And you feel that the preacher gets to a point and touches your sin.
utachunguza aliambiwa na nani.
Now you'll go looking around, who told him?
Ni kuchukizwa huko.
That is being grieved.
Utapewa kukaa humu, lakini kwa sababu umejivika haki kupita kiasi,
You will be made to stay here. But because you've justified yourself over much,
utakuwa mtu wa kuchukizwa, maana utatafuta.
you'll be someone who gets offended all the time because you'll be finding out.
Roho anaponena afikie kwa unyonge wako,
When the Spirit speaks and it touches you, you'll not love.
hutapenda. Mahali yatakana ushukuru, asante Mungu
At a place you should be thankful and say, thank you, God,
kwa kudhihirishia unyonge wangu, unanipenda Mungu.
for revealing to me this. You love me, God.
Badala ya kushukuru, utaona wakasirika, watafuta ni nani aliyesema.
Instead of being thankful, you will be grieved. You are finding out who is it.
Je, ni mama alienda kanisani?
Is it my mother who went to church?
Au ni mume wangu?
Or my husband?
Au ni baba?
Or my father?
Au ni mke wangu?
Or my wife?
Utaanza kutafuta ni nani aliyepeleka habari hii.
You start finding out who it is, who took my report.
Haleluya. Na kumbe ni mhubiri, Roho amepitia hapo.
Hallelujah. Yet it's the preacher, the Spirit has used him.
Kweli una haki kwa yale na yale yale, lakini usijivike haki kupita kiasi,
Truly you have a right in this and that, but do not justify yourself over much.
utajiangamiza.
You will destroy yourself.
Hata waweza kuwa uko humu umejiangamiza kitambo, ndio maana una mapungufu mengi mengi mengi, maana umevaa haki kupita kiasi.
You might be here having destroyed yourself long time ago. That's why you are lacking so many things. Because you've justified yourself exceedingly.
Lakini roho ya kukuokoa humu wokovuni, ujaliwe roho ya kujiona hujajua kitu bado.
But the Spirit to save you, here in salvation, be enabled the Spirit of feeling that you do not know something yet.
Paulo hata anakufa anasema sijajua kitu bado,
Paul was say that he does not know anything.
sijajua Kristo bado.
I have not yet known Christ.
Hajajua Kristo bado.
Okay, so he has not yet known Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi Haleluya.
That is it. Hallelujah.
Inaweza kuwa kinachokuzuia hata uingie kwa mema ni dharau,
Maybe whatever is hindering you to get your goodness is despise.
lakini wewe watafuta laana kubwa, huoni kwamba hii yaweza kuzuia mema mtu, huoni kwamba hili yaweza kukufanya uwe na manyonge, maana uliona mnyonge hukumhurumia,
But you are seeking for a great curse, so that maybe this is what is hindering my good. You do not see that this can make me to have weaknesses. Because you saw a weak person and did not have mercy on him.
uliona mwenye dhiki ukasema na watu wengine hawa nao wako humu hawasikizi mafundisho kivipi?
You saw one with the tribulation and you said some people, don't they hear the teachings?
Na dhambi hii nilikuwa nayo mimi humu humu,
And I have this sin here.
nilikuwa mtu wa dharau, ndio maana niishi humu na manyonge mengi mengi na kutofaulu kwingi.
I was one of despised. That's why I lived here with a lot of failures.
Uwe humu tena uwe na shida.
You be here and again you have problems.
Injili yote ya missionary, watu wengine hawasikizi mafundisho.
Or the gospel of missionary. Some people do not hear teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe humu tena uwe na fedhea.
You be here and again you have shame.
Nilikuwa na dharau watu sana,
I really despised people.
ndio mkaona nikapata na fedhea nyingi,
That's why a lot of shame came to me.
kando na laana, hata kufunga makaratasi.
Besides curse, even covering the house with polythene papers.
Ilibidi nitubu mambo haya yote haya.
I had to repent these things.
Mimi nilikuwa nikishinda humu kanisani humu,
I used to stay here in church.
maana kila saa natafuta mimi, mbona niwe na mashaka haya?
Because all the time I'm finding out, why do I have this?
Si Yesu alikuja nipumzike mashaka?
Jesus came for me to be relieved of burdens.
Mbona niwe hapa na mashaka?
Why do I be here with tribulations?
Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner. I am a sinner. I am a sinner.
Na missionary na wahubiri wakawa wanahubiri.
And missionary was preaching that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Sione mtu ana unyonge ukamdharau,
I don't see one. Don't see one with weakness and you despise him.
ukasema mbona watu wengine wawe na shida
And you say, why should some people have problems?
na mahubiri yako yanahubiriwa.
And preachings are there and they are preached.
Hajajaliwa ufahamu, hajajaliwa ufahamu.
He has not yet been enabled the understanding. He has not yet been enabled the understanding.
Paulo siku moja alishinda na watu kutoka asubuhi mpaka jioni, anawafundisha tu, tena wakaondoka hapo na vita na malumbano hapo.
Paul one day spent the whole day teaching them. And they left there with fights, with conflicts.
Paulo akashangaa sana.
And Paul was surprised.
Tangu asubuhi mpaka jioni mimi nawafundisha.
From morning to evening, I have been teaching.
Nimewafundisha vita mimi.
Have I taught you about fighting?
Nimewafundisha kulumbana hapa, mashindano hapa.
Have you taught you to have wrangles, to argue here?
Akakumbuka neno lililonenwa na Isaya.
And he remembered the words spoken by Isaiah. They will hear, but because they don't have the understanding, it will not benefit them.
Watasikia, lakini kwa sababu hawana ufahamu halitawafaa. Wajaposikia tena wapewe ufahamu, wajapoona wapewe kupambanua.
Though they hear, then they should be given the understanding. Though they see, they should be enabled to get to understand.
Lakini hata wakaona ishara tasema hati matumbo ioze tena ipone.
But even if they see signs, they will say that the intestines to be rotten and get healed.
Wamefanya kupanga tu hizo shuhuda ili zishuhudiwe tu,
They are just faking these testimonies.
hawana ufahamu.
They don't have the understanding.
Amen.
Amen.
Wataona ni mipango tu plus plus.
They find that these are some fake plans that exist out there
Ni sawa hayo yako duniani kwa ajili ya watu kutaka hela.
because of people wanting the money.
Wewe utasimama ushuhudie, tena jifanye ukiwete kabisa.
That you will stand and testify and pretend you are lame.
Alafu nikiomba kwa jina la Yesu, tupa mkongojo, tembea mbio, wako, ili akisema angusha 1000 hapo utaiangusha tu,
Then I pray in the name of Jesus, you stand and arise and walk. They are there. So that when he says that drop 1,000 here, you will drop.
maana kweli muujiza nami nitaupata.
Because you've seen a miracle and you'll receive it.
Lakini baba missionary hakupewa injili hii.
But the father missionary was not given that kind of gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakupewa injili hii.
He was not given that kind of gospel.
Tamtolea Mungu sadaka, maana ni Mungu alisema kwa hiari yako kama Roho anavyokuhimiza.
You will offer to God alms because it's God who said, willingly, as the Spirit urges you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu.
So you should be here.
Ukiona kuna kizuizi cha mema mahali,
When you find that there's a hindrance to your good somewhere, for you to be warned and you receive the warning, for you to be taught and you receive the teaching, for you to be corrected and you be correctable.
ili uonywe uonyeke, ili ufundishwe ufundishike, ili usahihishwe usahihishike. Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe na roho ya kutojiona hujajua kitu.
Be enabled this spirit of feeling that you do not know yet.
Usijivike haki kupita kiasi,
Do not justify yourself over much,
maana utajiangamiza.
because you'll destroy yourself.
Utajiangamiza kwa nini?
Why should you destroy yourself?
Maana utafundishwa, hutafundishika.
Because you'll be taught and you'll not receive the teachings.
Badala ya kufundishika, watu wanatoka kanisani wamebarikiwa, wewe utakuwa mtu wa kukwazika.
Instead of receiving the teachings, people come out of church, they are blessed, for you will be one who is offended all the time.
Kwa nini hayo yangu yamenenwa? Nani alipeleka?
Why has he spoken about my issues? Who told him?
Utakwazika saa yote,
You'll be offended all the time.
na sivyo kama huyu alivyokwazika.
And that's not the case. As this one was offended.
Mhubiri ahubiri kote, lakini akifika mahali toleeni Mungu zaka, hapo ameachana naye.
A preacher to preach about all, but when he preaches about giving tithe, now there he departs.
Lakini bado anatafuta dhambi yangu nini hata mimi nisiokoke na hili na hili.
But he's still seeking for his sin not to be saved from this, and I know all these commandments.
Na mimi nimeshika maagizo haya yote. Ana dhambi, akaingia dhambi akasirikia hata Yesu mwenyewe.
He got into the sin of being offended with Jesus himself.
Ameshika yote, lakini amepungukiwa na neno moja.
He knows all, but he's lacking one thing:
Neno kutolea Mungu.
the word offering to God.
Neno kutolea Mungu.
The word offering to God.
Hata asikiapo mwingine ametoa ng'ombe yake kwa mkutano,
Even when he hears that someone has given out his cow for the crusade, he calls it what kind of foolishness?
anaita ni ujinga gani huo? Ni roho kama iliyokuwa na Yuda hii.
It's a spirit that was in Judas.
Mafuta ya marihamu singeuzwa hii, ikapewa masikini, inapakwa Yesu miguu.
The ointment, it could have been sold and it be given to the poor. Now Jesus is being ointed.
Na si kwamba alikuwa anahurumia masikini,
And it's not that he had mercy on to the poor.
alikuwa ni mwizi.
He was a robber.
Ziingizwe kikapuni, maana yeye ndiye mshika kikapu
To be put into the basket, because he was the one in charge of the basket,
ili aibe.
for him to steal.
Haoni faida ya Yesu kupakwa mafuta, na Yesu akajua hayo yote.
He did not see why Jesus should join him. And Jesus knew all that.
Ndio ujaliwe kuwa na roho ya kutojivika haki.
So you should be enabled to have a spirit of not justifying yourself.
Utafundishwa, utafundishika.
When you are taught, you'll receive the teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Si watu wote watakupa heshima kama unavyostahili,
Not all people will give you the honor you deserve,
lakini umevaa kutaka heshima ni sawa, lakini si wote wana hilo.
but you want the honor. It's okay. But not all will observe that.
Upasta kweli, mhubiri kweli, si wote atakwambia pasta.
You are a pastor. You are a preacher. Not all will call you pastor.
Mwingine atakwambia ndugu, Bwana asifiwe.
Some will call you brother. Praise God, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu ni nani?
Who is a brother?
Utakasirika, maana umevaa haki.
You will be annoyed because you are justifying yourself.
Ndio nikawaambia wiki iliyopita, sasa amekuita ndugu, akuite dada.
That's why I told you last week that he has called you a brother. Should he call you a sister?
Kwani wewe si ndugu?
Are you not a brother?
Haleluya.
Hallelujah.
Amesema ndugu, Bwana asifiwe.
He has said, brother, praise God.
Na mimi ni ndugu.
I am a brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa undugu uitwe dada.
So you are a brother. Should you be called a sister?
Ndio waweza kuona makanisani mna watu wanajiangamiza wenyewe kwa uchungu na manunguniko mioyoni mwao.
That's why you find that there are people in churches who destroy themselves through bitterness and murmuring in their hearts.
Mimi naungama dhambi zote, mbona siokoki pale, siokoki?
I have confessed all the sins. Why am I not saved in this and that?
Umevaa haki kupita kiasi wewe.
You've justified yourself over much.
Utajiangamiza, maana utajaa uchungu, utajaa manunguniko.
You'll destroy yourself because you are filled with bitterness, you'll be filled with murmuring.
Na wako wengi humu.
And there are many here.
Ndio kwa uchungu na manunguniko utaona shetani anapata zaidi nafasi maishani mwao kuwatesa na manyonge mengi,
Because of bitterness and murmuring, you find that the devil finds chance in their lives
maana wamejaa manunguniko.
because they are full of murmuring.
Kwa nini nitoe hivi na nisione baraka?
Why should I offer this way and I don't get the blessings?
Wahubiri nimewameza kuambia maneno yangu na sijafikia uzima kamili.
I've gone confessed my issues to preachers, but I've not attained perfect life.
Je, hii ni kweli?
Is this true?
Na kwa njia hiyo aliona wokovu juzi jana.
And by that way, he saw salvation yesterday and the other day.
Ndio ukivaa haki kupita kiasi waweza kufikia wakati hii njia hii utaihukumu hii.
That's why you are righteous over much. It can come to a time, this way you will judge it.
Na ulifuata ukaona wokovu kijana na juzi.
And you followed it and you saw salvation.
Uliungama dhambi zako ukaombewa ukaona kupona lile na lile.
You confessed your sins, you are prayed for, and you saw healing.
Lakini utafika mahali uone ni kama hatuendi sawa,
But you will get to a point and feel that you are not moving right.
maana umefika mahali umejivika haki.
Because you've gotten to a place and you are feeling righteous over much.
Haleluya.
Hallelujah.
Umejivika haki.
You are over much righteous.
Wasema mbona mimi na mtu kama mimi?
You say, why should a person like me?
Ndio Paulo akasema mimi sidhani kwamba nimefika, na kaza mwendo ili nifikirie utimilifu wa wokovu.
That's why Paul said, I don't feel to have attained. I'm pressing on that I may attain.
Mtu ajionaye amefika haonyeki, hafundishiki.
One who feels to have attained does not receive warnings and teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tusome hiyo Zaburi yetu ya jana tu, twende tukaombe.
Read Psalms 84.
Unafanya revision.
We are revising.
84 11.
Psalms 84, verse 11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory.
No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Bwana ni jua na ngao,
The Lord God is sun and shield.
atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao katika ukamilifu.
He will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Kwa hivyo kama huoni neema na utukufu wa Mungu maishani mwako,
Therefore, if you do not see the grace and glory of God in your life, do not despair.
usikate tamaa. Tafuta ni wapi uende kwa ukamilifu.
Find out where are you not walking uprightly in that word of God.
Kwa la Mungu hili. Ni lipi la Mungu huendi kwalo?
Which of God are you not walking in?
Hilo ndio la kutafuta tu.
That is what you should find out.
Maana yeye hanyimi mtu kitu chema.
Because he does not withhold anything good from someone.
Neema na utukufu anatoa kwa wamwaminio.
Grace and glory he gives to those who believe in him.
Hujaona hiyo neema na utukufu?
You've not seen the grace and glory.
Yeye hanyimi mtu kitu chema.
He does not withhold any good thing from someone.
Tafuta kujua ni lipi la Mungu
Find out what is it of God I'm not fulfilling.
silitimizi, ni mahali gani na achana na sheria ya Mungu.
Which area am I separated from the law of God?
Yaweza kuwa ni wewe umejivika kupita kiasi.
It might be you who is feeling over righteous.
Una mahali unaonywa lakini huonyeki.
There's a place you are warned, but you don't receive the warning.
Unaishi na mume nyumbani mwako, lakini umefika mahali hupokei onyo lake na fundisho lake.
You are living with a husband in your house, but you've gotten to a point and you don't receive his warning and his teaching.
Umume kweli ufaulu katika njia zako, una plus plus zako nyingi, lakini neno la dada nyumbani mkeo hulipokei.
You are a husband. You don't succeed in your ways. You have so many plans, but the word of your wife at home, you don't receive it.
Ndugu, tungefanya hivi, umepata mshahara au umeuza kitu, nipe mimi angaa 200 niweke tujenge.
Husband, we could have done this. You've gotten a salary. Or you've sold something. Give me at least 200 to save so that we construct.
Wasema achana na maneno, mimi nina mipango yangu, usinione hivi.
You say, leave me alone. I have my own plans.
Kujenga tu.
Just building.
Oh, na mipango yako,
Oh, so you have your own plans.
mpango yako ambaye huyu mpango hiyo
Your plans that this one, that those plans,
hawezi kukusaidia mawazo,
you cannot engage her.
ndio utachelewa basi.
That's why you will be late.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umeacha neno kwamba mke ni msaidizi,
Because you've left this word that a wife is a helper.
msaidizi wa mawazo yako na mipango ya biashara zako na jinsi ya kusomesha watoto.
She's a helper to your thoughts and the plans of your businesses
Yeye ni msaidizi wa mawazo.
and the way you educate your children. She helps you in your thoughts.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo umelisahau.
You've forgotten that.
Umejua mengi kweli, plus plus wazijua kweli.
You've known much. You have so many plans.
Amen.
Amen.
Lakini umepungua neno moja.
But you are lacking one thing.
Umesahau kwamba mke ni msaidizi.
You've forgotten that a wife is a helper.
Unamdharau, upokei mawazo yake.
You are despising her. You don't receive her opinions.
Ndio mimi nilikuwa nimeshindwa kujenga pale kwangu.
That's why I was unable to construct.
Tumekutisha nyumba, tunaendelea kukaa humo.
We had a house and we were continuing to live in it.
Na ikawa nimepata plot.
And I had gotten a plot.
Aliyeniongoza ni dada yule.
The one who helped me is my wife.
Najiona nimejua,
I feel I know much,
lakini ni muoga.
but I'm a coward.
Sina uhusiano na watu.
I don't mingle with people.
Naona kupata plot ni mlima.
I feel that getting a plot is a very heavy task.
Plot. Pesa hizo nitatoa wapi mimi?
Where will I get the money?
Akaniambia tutaishi kupangisha mpaka saa ngapi?
She asked me, for how long will we rent?
Si tutafute plot hapa Marekani. Nikamwambia niache.
Let's find for a plot in Marekani. I told her, leave me.
Jioni moja akasema sikuachi.
One evening she said, I will not leave you alone.
Jioni moja akasema sikuachi leo jioni.
One evening she said that I will not leave you alone.
Na pale kwa Esther pale marehemu, ule ulikuwa ni mji wa mzee mmoja mwongofu wa Miracle.
And at the late Esther's place, that was a home of one elder, saved old man.
Alikuwa anaitwa mzee Isaka na mkewe alikuwa ni Mama Trufena.
He was called Elder Isaac. And the wife was called Mama Trufena.
Mwongofu wa Miracle huyo mama na mzee.
They were all saved in miracle.
Amen.
Amen.
Mzee anauza sijui masanamu Mombasa.
The old man was selling statues in Mombasa.
Sijui nilikuwa na kazi yake Mombasa.
He had his work in Mombasa.
Na walikuwa na msichana wao mmoja anaitwa Pamela.
They had a daughter called Pamela.
Ni majirani zangu, nimekodisha nyumba ile ilikuwa pale jirani yangu pale.
They were our neighbors. We had rented our house close to them.
Hapo mbele kuna uwanja tu tunatupa takataka hapo.
In the front, there was a field. We were throwing garbage.
Kuna mahali kuna ziwa halikauki maji.
There was a place that was swampy. It was not dry.
Na ni uvuke hapo ndio uende kwa nyumba yao, ndio ile pale.
And you had to cross that place, then you get to their house.
Jioni moja akanambia, siku nyingi simsikii Mchonyi tangu lini asikie wazo la mtumuku.
One evening she told me, for many days I could not hear her. Achonyi man, when can you hear your wife?
Najivuna nashika mafundisho ya missionary.
I am proud that I uphold to the teachings of missionary.
Hata ni mwimbaji, tena ni mjenzi hapa.
I'm a song leader and I'm a constructor.
Ninaamini kubarikiwa, maana nitakosaje baraka?
I believe in being blessed. Because how will I miss the blessings?
Najiona nimeshika yote.
I know that I've clinged to everything.
Kiburi.
Pride.
Lakini
But
ikawa na upungufu mmoja.
I was lacking one thing.
Kusikia mtu mke ilikuwa si rahisi.
Listening to my wife was not easy.
Ameniambia siku nyingi, lakini jioni moja akasema leo sikuachi.
She had told me for many days. But one evening she said, today,
Enda kwa yule mzee yule.
go to that old man.
Ni baba yetu anatupenda, mama yule Trufena.
He is our father, he loves us, and the mother Fena.
Kama wengine huyo baba kutoka Mombasa analeta watoto wetu sweta.
Sometimes that old man comes from Mombasa and brings sweaters to our children.
Akaniambia enda pale, enda pale.
She told me, go there.
Akanishika mkono akanitoa kwa varanda ya hiyo nyumba.
And she was holding my hand and took me out to the veranda.
Enda kwa ile nyumba ile. Ni ya nani ile nyumba?
You go to that house. Whose house is that?
Nikamwambia ni ya mzee Isaka na mama Trufena.
I told her it's Elder Isaac's house and the Mama Trufena.
Unawaogopa kwani wao ni simba hao?
Are they lions?
Hawatakukula, enda.
They will not eat you. You go. Go and tell them
Ukawaambie mimi nawaza natafuta mahali pa kujenga hapa Mariakani.
that I'm looking for a place to build.
Wao hapa walikuja zamani, wanajua, pengine wanajua watu wanaouza ploti.
They came long time ago. Maybe they know people who are selling plots.
Enda, enda, enda.
You go to them.
Basi nikateremka hiyo ngazi, ilikuwa hiyo nyumba ina varanda yake ya juu.
So I climbed down the stairs. The house had a veranda.
Naenda alafu nasimama.
So I could go and stop.
Naye alisimama hapo, enda.
And she was standing there. You go.
Naenda alafu nasimama.
I go then stop.
Nimesema enda, usiogope.
I have said, you go, do not fear.
Mama Trufena ni mama yetu na huyo baba ni baba yetu.
Mama Trufena is our mother and that old man is our father.
Go.
Enda.
Don't fear.
Usiogope.
Nikaenda mpaka hapo mbele ya nyumba.
I went to the front of the house and they were seated, they were speaking, the two of them in the house.
Na wanaongea humo wawili. Hey, hey. Sasa akaniacha sasa.
Then she left me.
Nikagonga haya hodi.
So I knocked the door.
Mlango uko wazi lakini hauko wazi kamili.
The door was open, but not completely open.
Ah, ni wewe hodi.
So it's you. I knock here.
Haya, karibu ndani.
Welcome.
Mchonyi ingia haraka haraka ndani ya nyumba ya mtu.
A Chonyi man does not get into the house very fast.
Karibu ndani.
Welcome inside.
Asante.
Thank you.
Karibu ndani.
Welcome to the house.
Ah, umekuja kwetu leo.
So you've come to our house today.
Karibu.
Welcome.
Asante.
Thank you.
Sijaingia basi.
I've not gotten into the house.
Kule kwetu usiambiwe karibu tayari uingie tayari.
Back at home, you are not just told that get in and then you get in. Okay?
Mgeni gani huyu?
Which visitor is this?
Ni usite kwanza.
You have to stop a little bit.
Karibu.
Welcome.
Oh.
Okay.
Haya nikaingia sasa.
Then now I got in.
Haya kuketi nako ni kazi. Mchonyi ana kazi.
Now sitting is a problem. A Chonyi person has a problem.
Haya uketi.
Be seated.
Asante.
Thank you.
Karibu ukae.
Welcome. Be seated.
Asante.
Thank you.
Kwani una haraka?
Are you in a hurry?
Karibu ukae.
Be seated, okay?
Oh. Haya nikakaa tena.
Thank you. Then I sat.
Maana ukikaa haraka utaambiwa una haraka hiyo, mtu huyu wa haraka haraka huyu.
Because when you just sit, you'll be told that you are one in a hurry always.
Basi ukimletea chakula nacho ni hivyo hivyo, karibu ule, asante.
When you bring to him food, they say, welcome.
Tena usimuulize je, ukamuuliza nikupikie ndio umekosa kabisa basi.
Should you ask him that, do I cook for you?
Mchonyi akiingia kwako ni upike tayari ugali, ni saa 4, ni saa 5.
When a Chonyi man comes to your house, you just have to prepare the maize meal, be it at 4, at 10,
Humuulizi pengine hata pengine ni saa 6 au ni saa 7 watu wamekula.
maybe it's 12 or 1, people have already eaten.
Pamba yaweza kuwa umekula, ni saa 7, ni saa ni upike chakula.
But maybe he has eaten. It is 1.
Wewe usiulize, tayari upike ugali mwingi tena.
You just cook the food. Just cook the food with, cook the maize meal without asking.
Lakini je, nikupikie ndugu dada?
But should I cook for you, brother or sister?
Atakwambia hata nimeshiba.
He will tell you that I'm satisfied.
Haulizwi.
He's not asked.
Basi nikakaa, ndio nikaanza kuongea yale yangu.
So I sat. Then now I began telling them what had taken me there.
Haya, karibu. Natafuta ploti.
I'm looking for a plot.
Kumbe yule mzee yule, hata hiyo area hiyo ndiye amepewa kusimamia.
So that old man, even that year, he was the one in charge of that place.
Pale kwangu pale palikuwa pako open, hata mzee Kidhome alikuwa hajaja pale.
My home and the area around there was open.
Ilikuwa ni msitu hapo hapo.
That was a bush.
Huku kote hata kwa chifu hapo ilikuwa ni msitu.
That whole place, even the chief's area.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa ni hapo kwa huyo mzee na nyumba nyingine huko chini.
There was only that old man's home and another house.
Akanambia oh, na kumbe mwenye hapo alimkabidhi huyu mzee, ukipata mteja niletee.
And the owner of that place had told this old man that should you get someone who wants the plot, tell me.
Mwenyewe anaishi kule kule Mabati kule.
He had bought a plot the other side in Mabati.
Akanambia kumbe baba una njaa ya kujenga hapa.
So he told me that, so you want to build here?
Mimi nilidhani pengine utajenga Chonyi kwenu.
I thought maybe you'll build back at Chonyi.
Oh.
Okay?
Basi njoo.
So come.
Tukatoka na yeye mbele ya hiyo nyumba nimekodisha hii.
And I went out with him in front of the house I had rented.
Akanionyesha, je, hapa huwezi kujenga hapa?
And showed me that, can't you build here?
Haya maji utatupa mchanga polepole mpaka yakauka.
You'll put the soil until this water dries up.
Huku kukavu huku, hata hapa maji bado hayajakauka.
But this dry area,
Huwezi kuweka ngaa karumu huku na karumu huku na varanda huku.
can't you put at least a room here and here? Then you have a veranda here.
Nikamwambia naweza.
Then I told him I can.
Haya, wewe tafuta miti uanze, alafu nitakupeleka kwa mwenyewe.
Now you look for the poles and start. Then I'll take you to the owner.
Nianze tayari?
So I start already.
Yeye amenikabidhi mimi ndimi landlord wake hapa.
Yes, I'm his landlord here.
Basi nikatafuta tayari miti mimi.
Okay. So I went looking for the poles.
Nikatafuta miti tayari Dada akaniambia ukibarikiwa 100 nipe 50.
I looked for the poles. My wife told me that when you get blessed, give me 50.
Ndio hawa mama hawa yaweza kuona plus plus nyingi sana sana, lakini umepungukiwa na neno moja, hutambui mke ni nini.
That's why this mother might be having a lot of calculations with you, but you are lacking one thing. You don't recognize a wife.
Ndio uona plus zako hazifaulu.
That's why you see that all your calculations do not succeed.
Kila oni akitoa wasema, usinifundishe bwana, mimi najua mipango yangu.
Whatever one he gives, you say, don't teach me. I know I have my own plans.
Na tangu ujue mpango yako hufaulu.
And from the time you've been having all your plans, you do not succeed.
Mimi nikafaulu siku hiyo, nikapata ploti.
I succeeded that day, I got a plot.
Tena akanisaidia nikapata miti.
And he helped me to get the poles.
Akaniambia ukibarikiwa 100 nipatie 50, ni 200 nipe 100.
She told me that when you are blessed with 100, give me half of it.
Na kulikuwa wakati huo kuna wamama wanatoka Bamba huko, sijui ni Mwenyenzeni huko, na miti wanauza tayari ya kujenga, wanaizungusha wanaizunguka.
And we had mothers coming from Bamba and Minyenzeni with poles selling. They were moving round.
Tukajenga nyumba yetu ile inaitwa Imani House, ambayo baadaye tulifunga makaratasi maana inaanguka.
We built our house called Imani House. That later on we covered with polythene papers because it was about to fall.
Baadaye leo ni inaitwa hiyo ilikuwa tunaita Imani House.
We were calling that house Imani House.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani ya kwanza.
The first faith.
Wewe umepungukiwa na nini?
What are you lacking?
Haleluya!
Hallelujah.
Jua na ngao, hata nyima mtu kitu chema aendaye katika ukamilifu.
Sun and shield. Will not withhold anything good from one. He who walks uprightly.
Dunia ya leo watu wanakimbilia ishara, lakini hawataki maonyo, hawataki mafundisho.
The current world, but running for signs, but they don't want warnings and teachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwezi wote, wiki yote wako mambo yao, mambo yao, mambo yao, mambo yao,
The whole month, the whole week, they are doing their own activities.
lakini uombe waone ishara.
But you pray for them to get a miracle.
Ndio utaona wako tayari hata kutoa hela, hata kama ukasema ni ngapi, bora utapata ishara hapo.
That's why you find that they are ready to give out money, whatever amount it is, provided the miracle be done.
Hata ukamwambia toa milioni ataitoa,
Even if you tell him to give a million, he will give.
lakini usichunguze njia zake, usichunguze mwenendo wake, usionye maonyo, usiseme uzinifu ni dhambi.
But don't scrutinize his ways. Don't look at his conduct. Do not warn. Don't tell them that adultery is sin. No.
Wewe hubiri neema ya Mungu.
You just preach about the grace of God.
Haleluya! Na wokovu hauji hivyo, wokovu hauji hivyo.
Hallelujah. And salvation does not come that way. Salvation does not come that way.
Yesu kilichomleta duniani hapa alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Whatever brought Jesus on earth, he came to save people from their sins.
Haleluya! Ndio wahubiri, msiogope makanisani, mkaogopa tai za watu au heshima zao.
Hallelujah. So preachers in churches, do not fear. Do not fear the people's ties or their honor.
Roho anakuongoza kuonya, onya, anakuongoza kufundisha, fundisha.
The Spirit is leading you to warn, you warn. If he's guiding you to preach, you teach.
Utaokoa roho za wengi na yako utaiokoa, na Mungu atakupa thawabu, maana umefanya kazi ya Mungu kamilifu.
You'll save the souls of many, and will save your soul too. And the Lord will reward you because you've done the God's work perfectly.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu atakupa thawabu,
And the Lord will reward you.
atakupa thawabu.
He will give you a reward.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So as we move to prayers, prayer requests are here.
barua ziko hapa, wameleta dhiki zao, mahitaji yao.
They have brought tribulations and their needs.
Kuna ndugu mmoja alileta barua hapa,
There's one brother who brought a prayer request.
ni pastor,
He's a pastor.
ana rafiki yake huko ng'ambo huko,
He has a friend abroad.
si Mkenya, mzungu huko.
Not a Kenyan, but a white man.
Alikuwa na ishara ya kansa hapa
He had a sign of cancer on his cheek
na huku,
and this other side.
ameaguliwa, ameaguliwa, ameaguliwa,
He had been clarified, has been clarified, has been clarified.
fedha anazo, lakini akaleta maombi hapa yeye.
He has money. But he brought his request here, and we told him
Kamwambia takupelekea maombi kwa watu wa Mungu.
that I'll take the prayer request to the men of God.
Kuna mahali kuna watu wakiomba Mungu wao anawasikia.
There's a place, there are people who pray, and their God answers.
Akakubali huyo mama.
He accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi jana akamwambia nimepona, vidonda vimekauka hivi.
Last month, he told him that I'm healed. The wounds are dried up.
Amenitumia picha, kweli imekauka huku na huku imekauka.
He has sent me a photo. The wounds have dried up. The whole place is dried up.
Mzungu huyo ana shukurani nyingi nyingi nyingi.
That white man is very much grateful.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepona ishara za kansa hii.
He is healed from the symptoms of cancer.
Na tuliombea dhiki hii hapa hapa hapa.
And we prayed over that tribulation here.
Huyo mama akaamini, hebu nipelekee maombi.
That mother believed and she said that take for me a prayer request.
Mpaka anasema nitakuja tembea Kenya na nitaenda kuona huko.
In fact, she is saying that I will come visit Kenya and I will go to that church.
Wewe wataka kwenda wapi?
Where do you want to go?
Na uliomba wewe hapa hapa hapa.
And you prayed here.
Alileta barua hapa hapa.
A prayer request was brought here.
Na ni Pastor Moro alileta barua hapa.
And it's Pastor Muhoro who brought that prayer request.
Alinitumania hizo picha niko nazo pale.
He sent me the photos.
Ah, imekauka kabisa, imekauka.
I have them in my phone. The wounds are totally dried up.
Ah, nikasema tusichoke kuomba.
Okay? Said we should not tire from praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusichoke kuomba.
Not be weary in praying.
Mungu wetu yuko.
Our God is.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mama amepona.
That mother is healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepona.
She is healed.
Amepona.
She is healed.
Amepona.
She is healed.
Hata wewe utapona kwa imani.
You too will be healed by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiajaliwa kuamini.
Should you be enabled to believe.
Kwa hivyo tuombeni hao wameleta barua zao.
So let's pray for those who have brought their prayer requests.
Na ndugu zetu Kongo wako salama.
And our brethren in Congo, they are safe.
Wengine wametoroka, wengine wako.
Some fled, others are there.
Kilichoko ni kwamba bado wakuu hawajapatana.
Whatever is there is that the leaders have not yet reached a consensus.
Tuombe Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, wakuu wa nchi ile na nchi za majirani,
Let's pray to the God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, that the leaders of that country and the neighbors, God to reconcile them, that the war can come to an end, that they may find peace in Congo.
Mungu awapatanishe, vita vile viishe, wapate amani kamili Kongo. Haleluya.
Hallelujah.
Wahama wameenda, wengine wanarudi.
Some have moved out, others have come.
Lakini jana tuliongea na ndugu yetu yule, anasema sisi tumeamua tukae hapa hapa tu.
But yesterday we communicated with our brother. He told me that we've decided to stay here.
Kweli huku ni tu, lakini tuko salama.
We are here. We are safe.
Basi Mungu yule ambaye amewafanya wawe salama, na kwa vile wamekusudia, Mungu amewaponya woga, amewapa imani ya kukaa pale wakithamini Mungu wao atawalinda.
So that God who has protected them, and because they are determined, God have saved them from fear. He has made them to stay believing that God will safeguard them.
Kwa hiyo imani yao hiyo, Bwana atafanya.
Because of their faith, the Lord will do it.
Bwana Mungu atafanya.
The Lord God will do it.
Bwana Mungu wa mwanzilishi atafanya.
The Lord God of the founder will do it.
Tumwaombeeni Kongo, Bwana apatanishe wakuu
Let's pray for them, that God may make the leaders reach a consensus in the country and the leaders of the neighbor countries, that they may be reconciled.
ndani ya nchi na wakuu majirani, wapatanishwe, maana roho zote zile ni mali ya Bwana na wakuu waliwekwa na Mungu.
Because all those souls are the property of God, and the leaders were set by God.
Kila wanashindania nacho Bwana wapatanishe.
Whatever they are fighting over, let God make them to reach an agreement.
Pale mzozo huko Bwana wapatanishe,
Whatever they are fighting for, let them have an agreement that they love one another, that they may have peace,
wapendane, wawe na amani, ili maendeleo yafanyike kama pengine.
so that development can go on.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
And it shall be in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa kwa jina la Bwana Yesu.
It shall be in the name of Jesus.
Itakuwa kwa jina la Bwana Yesu.
It shall come to pass in the name of Jesus.
Na Mungu atuokoe na lolote lisilo la kufaa.
And Jesus to save us from all not good, God to save us from it.
Bwana atuokoe nalo. Kila jambo lisilo la kufaa, Mungu amwanzishe atuokoe nalo.
Anything not good, God of the founder to save us from.
Kila lisilo la kufaa, Mungu wetu atuokoe nalo.
Anything not good, our God to save us from it and give us peace.
Atupe amani. Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali, dunia nzima.
Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, and everywhere. The whole world.
Bwana atuokoe na kila lisilo la kufaa ndani ya nchi, nje na kila mahali.
God to save us from all not good in this country and everywhere.
Bwana atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
The Lord to save us from all not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watimizie hao haja za mioyo yao, kama ulivyoambiwa, kama una lako tia hapo ndani,
Good. And to fulfill to these ones their heart desires. As you've been told, if you have your own issue, include it in the prayers.
kama una lako litie hapo ndani, na Mungu wetu wa mwanzilishi atatimiza, atatimiza, atatimiza.
If you have your own issue, include in the prayers. And our God of the founder will fulfill. He will do it. He will do it.
Tupige magoti na waomba, tumshukuruni na kumuomba Mungu wetu.
Let's kneel, I beseech you, that we thank and pray unto God.
Amen.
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 Nawaomba tusimame.
I request you to stand.
Maombi haya majibu yako mengi humu.
This prayer touches many.
Zamani ilikuwa kukaandikwa shukurani
Those days we could have the thanksgiving after the prayers requests are read.
kabla ya maombi kusomwa. Maana hata wale wanaoleta barua tena walikuwa wakaleta barua za shukurani.
Because those who bring the prayer requests, they could bring letters of thanksgiving.
Za shukurani, si barua tu ya maombi ya shukurani, nilikuwa na ABC.
Not a prayer request, but a thanksgiving letter.
Sasa zinasomwa za shukurani, huyu alileta hivi na leo nashukuru Mungu amepona hivi na hivi.
So they are read that this thanksgiving, this one is thanking God that he's healed in this and that.
Lakini ikaja ikawa haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaposhuhudiwa yako mengi yanafanyika.
So when we are testified to that many things are happening, they are truly happening.
Yako kweli yanafanyika. Maana ushuhuda ndio huo.
Because these are the testimonies.
Nimetumiwa picha na huyo Mungu.
I have been sent the photos.
Huyo pastor alimwambia piga picha unitumanie.
The pastor asked the mother to take photos and send to me.
Majeraha yamekauka.
The wounds are healed.
Kwa maombi haya haya haya.
By these prayers.
Na yuko huko uzunguni kwenye madawa yote na matibabu yote yote.
And she's in Europe where there are all kinds of medicines, but they were defeated.
Lakini yalikuwa yameshindikana. Leo anamshukuru Mungu huyo.
Today she's grateful to this God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Na hiyo ndio injili ya Bwana Yesu.
Hallelujah. And that's the gospel of Jesus Christ.
Hatutaiacha milele na milele na milele.
We will not leave it forever and ever.
Funge macho ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and one brother to close the service.
Wa mbinguni, na kushukuru Baba kwa pendo lako kubwa kutusimamishia mtumishi wako Bwana, ambaye kila wakati unampa siri Baba za kutufaa maishani mwetu Baba. Tangu Jumatano jana, Mungu Baba umempa mtumishi wako kuzungumuza kwamba tunakosa vitu vyema kwa sababu hatutembei kwa ukamilifu, Mungu. Ndio maana Baba yale mema hatuyapati, maana hatutembei katika ukamilifu, Mungu wetu. Baba asante, ninaamini kila aliyeomba na mtumishi wako ametuombea. Naamini Mungu wa mwanzilishi umeliponya kanisa lako Bwana. Asante kutuponya Mwokozi. Asante kuponya hata kule kwa ndugu zetu kule Kongo. Naamini Mungu kwa maombi ya mtumishi wako Baba, ile nchi umeituliza na umeponya ndugu zetu kule, watapata amani. Wamepata tayari amani kwa maombi ya mtumishi wako Baba. Nashukuru. Naomba Mungu wa mwanzilishi Baba, angalia nyumba mama yetu mwanzilishi Bwana, itulize Baba, ipe amani Bwana, isipungukiwe na kitu chochote Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana, hata mtumishi wako Baba nyumba yake kaifinike na utukufu wako, ukamlinde na kumfinika mtumishi wako Bwana, na ukazidi kumfunulia mafunuo kwa ajili ya kanisa lako Baba. Asante, lifinike kanisa lako Bwana, uwafinike kanisa lako lote Bwana, watu wako kila mmoja wetu mahali alipotoka kamrudishe kwa usalama wote. Naamini Bwana umetenda na umetimiza Mwokozi, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Oh, God bless you so much.